Gari la mkuu wa mkoa wa Mara Adam Malima limepata ajali na kumjeruhi mtu mmoja wa umri wa miaka 26 ambaye alikuwa akiendesha gari hilo. Mtu huyo amefahamika kuwa ni mtoto wa dereva wa mkuu huyo wa mkoa na alichukua gari hilo bila ruhusa ya baba yake wakati lilipokuwa likioshwa, huku baba yake akizungumza na mama yake. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Juma Ndaki ameiambia AzamNews kuwa kijana huyo alishindwa kudhibiti gari na kuingia kwenye korongo na kuharibika vibaya. Kamanda Ndaki amesema tukio hilo limetokea eneo la Kwangwa mjini Musoma jirani na kanisa Katoliki na kwamba kijana huyo amelazwa hospitali kutokana na majeraha aliyoyapata. Pia baba yake ambaye ni dereva wa mkuu wa mkoa na mkewe wamelazwa hospitali kutokana na kupoteza fahamu baada ya kupata mshtuko kufuatia kutolikuta gari nje kisha kupata taarifa za ajali na hali ya mtoto wao. Ndaki amesema kwa sasa hawawezi kutaja majina ya wahusika hadi watakapomaliza kufuatia masuala muhimu ikiwemo kufahamu leseni ya kijana aliyekuwa akiendesha gari hilo.